Ebana, golikipa maarufu zaidi barani Afrika ambaye amefanya makubwa zaidi katika taifa la Tanzania kutoka katika timu ya Young African, katika klabu ya Young African, amezidi kupiga hatua kali zaidi katika sakata la kiburudani Afrika na amezidi kung'ara zaidi. Na hapa ninamzungumzia Djigui Diarra ambapo anatokea katika taifa la Mali, huko ndiko ambako asili alikozaliwa, lakini kwa hivi sasa Djigui Diarra anacheza katika klabu ya Young Africa. Amekuwa ni golikipa ambaye anayetazamwa kwa jicho la tatu zaidi katika miamba ya kimataifa. Hivyo mwanzo alivyokuja katika timu hiyo alionyesha uwezo mkubwa zaidi, na mashindano kadhaa ambayo Diarra ameweza kushindana nayo ameweza kushinda kwa kiwango kikubwa zaidi, na hiyo pekee ndiyo sababu ambayo inayomtambulisha kimataifa kwamba ndiyo golikipa anayetazamwa kwa sasa barani Afrika katika uwezo mkubwa zaidi ambao amekuwa akionyesha katika timu za Tanzania pale wakati akicheza, anaonekana kuwa ni mlinzi mahiri zaidi, ambapo anakuwa anawaelekeza mpaka mabeki na timu yake nzima ambayo iko nayo pale. Amekuwa kama vile kapteni wa timu kwa jinsi ambavyo anavyotoa maelekezo na kiwango kikubwa cha upande wa kuweza kuziokoa goli kadhaa ambazo zimetaka kuingia katika madimba tofauti tofauti katika michezo ya AFCON, lakini pia michezo ya kirafiki amekuwa amefanya vizuri zaidi. Na katika ile siku ambayo amecheza huku Mbappe akishuhudia, ameshangaa Mbappe kumuona Diarra anadaka penati kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini pia anazuia magoli, ani analinda lango lake ipasavyo zaidi. Hiyo ndiyo sababu iliyonifanya tuanze kumchambua na kumwelezea Djigui Diarra na uwezo mkubwa ambao ameuonesha katika upande wa kulinda goli au kulinda lango la katika timu ambayo anayochezea. Katika upande wa timu ya Young Africans au klabu ya Young Africans, imekuwa ni timu ambayo au imekuwa ni klabu ambayo inajivunia zaidi Djigui Diarra kuanzia alipoanza kuonesha uwezo mkubwa zaidi katika upande wa kuweza kuokoa mabao ambayo kuna mengine kabisa alipaswa yaingie, lakini Djigui Diarra amekuwa akiyazuia, na uwezo mkubwa ambao amekuwa akiufanya imekuwa ni chachu kubwa zaidi barani Afrika kuzungumziwa na kuandika rekodi kubwa ambayo mpaka hivi sasa bado haijavunjwa. Ukizungumzia Djigui Diarra unazungumzia golikipa ambaye anaonesha kuwa ana uwezo ambao hawezi kumisilika kwa kiwango cha kawaida. Je, tunatakiwa tumfahamu zaidi kindani au kiundani? Tujue undani wake. Refa akipuliza kifirimbi, basi ujue kabisa nyani ambaye anayeokoa magori anakuwa amejiandaa zaidi katika upande wa kulinda lango. Kiundani ni nini? Na kabla sijakuambia undani wake juu ya uwezo mkubwa ambao nyota huyu katika upande wa soka barani Afrika kuonesha uwezo mkubwa katika upande wa kuwa golikipa mahiri zaidi. Ikumbukwe kuna wakati aliendaga kucheza nje kabisa ya Tanzania. Wewe utakuwa unanitajia ni sehemu gani hapo, lakini mimi namchambua tu bwana baadhi ya matukio ambayo ameshawahi kuyafanya Djigui Diarra. Unaona, baada ya kuwa ameenda kule akaokoa bao, akaokoa goli, basi aliporudi nchini Tanzania Diamond Platnumz aliweza kumuita na kumpatia dola kadhaa ambazo aliweza kumpatia Djigui Diarra. Sasa kama wewe utakuwa na ndoto kubwa zaidi ya kuwa golikipa au kuwa mtu mkubwa katika upande wa kuzuia lango, jiandae kisaikolojia, kwa sababu wale watu ambao tunawaona kwa hivi sasa wamefanya makubwa zaidi, na katika upande huo wamefanya makubwa zaidi kama jinsi ambavyo tunavyomzungumzia Djigui Diarra na uwezo mkubwa katika upande wa kulinda lango lake. Yaani Djigui Diarra akikaa kwenye mlango, basi ujue kabisa lango lako liko salama kweli kweli katika kiwango ambacho ni kina usahihi wa hali ya juu. Sasa tunakwenda kutaka kufahamu undani wake ni nini.
Nikwambie kwamba undani wake kwa kifupi tu nitakutajia taifa ambalo ameweza kutokea kabla ya kufika nchini Tanzania na kuungana Young African. Basi nikwambie kwamba aliweza kutokea taifa la Mali, huko ndiko ambako aliweza kufanya makubwa zaidi, kuweza kuzaliwa, nyota yake iliweza kung'ara katika taifa la Mali, hatimaye ndoto zake zikamsukuma, hatimaye amecheza katika klabu kubwa barani Afrika, Young African. Unaona bwana. Kwa hiyo taarifa hiyo ni taarifa njema zaidi, tumezidi kumchambua Djigui Diarra na yale ambayo ameyafanya. Haya ni machache kati ya mengi tu makubwa ambayo Djigui Diarra ameyafanya. Ukitaka kuyapata vizuri kwa undani zaidi, wewe ingia tu hapo, andika Diarra, utaona magoli ambayo ameyafunga katika karia yake bana. Mimi nikushukuru. Utaona magoli ambayo ameyaokoa au jinsi ambavyo amedaka katika karia yake. Karia yake imekuwa ikimtambulisha katika uwezo, katika kiwango kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuwekwa katika rekodi kubwa duniani na kimetengeneza historia na kuitambulisha kwamba Tanzania ina klabu ambayo inaitwa Young African na kuweza kushiriki katika michuano mikubwa na kuweza kuibuka kutenda makubwa zaidi ambayo yamezidi kufanyika. Bana, hii ilikuwa ni taarifa ya Djigui Diarra, golikipa anayetokea barani Afrika katika taifa la Mali, amezidi kufanya balaa lake na bado kwa majaliwa wa Mwenyezi Mungu atazidi kufanya makubwa na kuitambulisha Afrika katika level ya kimataifa zaidi. Bana, kama utakuwa unataka kupata taarifa zetu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea katika soka barani Afrika na vitu vingine vyote ambavyo vinavyoendelea duniani, fanya usubscribe tu chini ya video hii hapa, kuna neno limeandikwa subscribe, subscribe, utakuwa ni moja kati ya watu ambao mtakuwa mkitani on notification na mtakuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye bye.